Walikuwa wanatarajia. Alikuja kwa mfano tofauti. Alikuja akihusiana na watu wenye ukoma. Alikuja akihusiana na makahaba. Alikuja akiponya siku ya Sabato. Alikuja akafanya mambo ambayo sheria ambayo ilikuwa imewekwa. Amen. Hawakutarajia hili jiwe takuja hivyo. Amen. Hawakutarajia. Lakini Yesu alikuja katika huo mfano ili kuhusiana na wale ambao walikuwa wamekataliwa, wale ambao hawakuwa na uhai ndani mwao, wale ambao wanasema wao ni useless, hawastahili kuingia hekaluni. Viwete, vipofu, wenye ukoma, malaya, hawako wanaingia katika kanisani, walikuwa ni wachafu. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuhusiana nao, alikuja kutembea nao, alikuja ili aweze kuwaponya. Yesu, hili jiwe lilikubali wale ambao walikuwa wamekataliwa kama watoza ushuru. Walikuwa ni watu ambao ni wachafu, watu ambao hawastahili kuhusiana, lakini Yesu alihusiana na watoza ushuru. Zakayo, Matthew, alikuwa ni watu ambao kanisa la hizo enzi halikuwa linawakubali, walikuwa ni watu wachafu. Lakini Yesu alipokuja aliweza kuwakubali. Alisema, njooni kwangu, njooni kwangu mimi, wale ambao mnalemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Yesu alisema kuwa ni wagonjwa tu wale ambao wanaenda daktari. Basi Yesu alipokuja, Wasadukayo, Mafarisayo, walimu wa neno walimkataa, hata wakamsulubisha kwenye msalaba. Sababu gani? Hakuja kwa mfano wa Agano la Kale, alikuja kwa mfano wa Agano Jipya. Alikuja kwa mfano wa agano la neema. Alikuja kwa mfano la kwa wale ambao wanataka upendo, kukubalika. Kubalika. Ndiposa huyo mwandishi anasema katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3, sababu mmeonja. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema wa fadhili. Amen. Amen. Nasi tumeonja huo uzuri wa Mungu. Tumeonja nini haswa inastahili kukubalika. Wengine wetu tulikuwa wachafu, au tunapendeza, lakini huyu Yesu akatukubali. Wengine wetu tulikuwa ni wachafu, lakini huyu Yesu akaja akatusafisha. Wengine mambo ya kale yalikuwa ni maovu, lakini huyu Yesu anasema njoo kwangu. So tumeonja tu, na kiungo cha kuonja ni ulimi. Unaonja ukingojea the main meal. Amen. Njoo mama, mnapenda kuonja onja chakula, mnaonja nyama, mnaonja sukuma, mnaonja mboga, mnaonja tu ugali kabla hivi.
Ukinunua nyama, nunua nyama kilo. Mama aonje mko.
Wote. Haya, hakuna. Si ni ukweli?
Hiyo sikukuu. Sikukuu. Unajua sio kama nyinyi mko na tabia kama zangu. Hiyo kinataka njugu. Njugu zimekatwa hapo. Nachukua moja hivi, naenda bedroom. Nimeona. Hivi kwa meza, naenda jikoni. Sikuli. No.
Nje.
Sio kama nyinyi mko na tabia kama zangu.
Mimi sitaisha tu.
Siku ya harusi yangu nilipewa keki. Ile ya bwana na bibi harusi. Bibi anasema tunaweka kwa friji tutakula siku ya